Nalo Baraza la Kitaifa kuhusu Utekelezaji wa Haki limetoa mapendekezo ya kudhibiti ajali za barabarani ambazo zimeongezeka msimu huu wa likizo ndefu. Akizungumza baada ya mkutano wa wadau wa sekta ya uchukuzi, Jaji Mkuu Martha Koome ametangaza mapendekezo saba yakiwemo kuongeza vizuizi barabarani na kukomesha ufisadi barabarani. Kadhalika amewataka madereva na wasafiri wote kuzingatia sheria za trafiki ili kuzuia ajali.
We want to prioritize joint enforcement and visibility across the country, and especially in high-risk corridors, to handle traffic matters instantly during the festive season. What we want to assure Kenyans is we do not want to cut short their festivity. They will be handled expeditiously and they will be able to proceed to their destinations. Those who will require legal representation will be accorded an opportunity and encouraged to reach out to their advocates within a reasonable time. And we will be sharing the links every day where the mobile traffic courts are operating, so that those who will be charged can quickly contact their lawyers and get online in those courts that are going to be handling these traffic offenses.